Daktari igo kwanjire tu.
Bajiri. Kuma Mara. Ibagana tusene ba.
Mara, Tharaka na Chuka.
Ingi igocira Juba na Njeru kuri iria ciumba gutumwa kwa
Our deputy Ruto vile wanapigana na corruption. Yangu ni machache tu ningetaka kusema. Bwana CJ Maraga, si tunajua wewe ni mtu independent. Sisi tunataka the corrupt person is not the seat, is not work kwa ofisi mpaka ile kesi iwe terminated. So sisi tunaomba tukiwa viongozi wa Tharaka tunalia for the corruption iko. So tunaomba let the office ya governor iwe iraniwe na deputy governor mpaka ile kesi itaisha. We thank you for this supporting and we are back, we are supporting our Uhuru Kenyatta ile kazi anafanya. We thank you very much for the opportunity tunakupea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na tuko nyuma yako, na tuko nyuma yako tukisupport no corruption. Tunaomba nafasi imebakia, wacha our deputy governor kama zile kaunti zingine achukue usukani ndio kazi iendelee, the common mwananchi. Asante.
Akamuraga ruu na uratereka siasa nontu kwereka siasa gutima mugongo waku waga maendeleo. Nio ndipongeza Eugene Haji na President Kenyatta nontu bwa utugwatira mwambo uratima twaga maendeleo Tharaka Nithi County. Na nkwenda kwira Eugene Haji na antu baba ba anti corruption baye Tharaka Nithi nontu kanyamu kau bamenyire gatoni kanini muno nontu kwi tractor ciaguragwa milioni 5 na kambuni wainu bacoka bakendia milioni 20. Mbwau kwicio ciatumire 105 million na orende mbeca inu ciarirwe kuu nkuromba bayaga mbeca inu cimenyekana na bairite na kambuni inu ene bagwatwe nontu kambuni wenu no yo ene nkeretwo thokia kathwana ripa ikurugamua mara moja na ti kurugamua na uthuku antu betu ba Tharaka Nithi nikenda kambuni ino ri imenyekana mbeca ino barijaga na mukoro uyu wenjaga panki uyu wenjaga box cithijaga ku nontu maendeleo ba Tharaka Nithi manyimagwa. Kuu nkuromba immediately thaino kinya Kagwema deputy ngavana kithukia uongozi bwa kuongoza county account cionthe irugamwe ciambe ichungucwo wa mbeca inu cia Tharaka Nithi irutagira wira nikenda mwananchi wa Tharaka Nithi ona maendeleo. Na ingupongeza Eugene Haji na nikenda muntu uyu airwa kotini kinya ngavana ura akathurwa 2022 atikaya atuika mukora wa kuiya mbeca cia Tharaka Nithi. Ibu nkuga ugu ndi muturo akamenya kindu gamirite wananchi atikaiwe.
Ili kama English.
Kiswahili kwa majina naitwa Mutura wa Kamanyaki, ule apemberesi, ule hawezi pembeleza andui yake andui na kesho atamuua. Sasa mimi nataka kusema hivi, mimi nashukuru sana Eugene Haji na rais wa Kenya kwa ile kazi wamefanya, sababu huyu mtu ameiba pesa hii ya Tharaka Nithi tukakosa maendeleo. Ako na kampuni nyingi zile anatumia saa hii, hiyo wamejua tu ni kidogo, maana trakta zimenunuliwa milioni 5 na wanauzia kaunti na milioni 20. Kwa hivyo naomba hata hizi mbao zimebomolewa huku zimetumia 105 million na hiyo pesa yote imekuliwa na hakuna ile kisima inafanya kazi. Kwa hivyo naomba wakuje huku wachunguze hiyo yote na Kagwema akichukua hiyo deputy governor akichukua uongozi kwanza hiyo nini yote isimamishwe, pesa ya Tharaka Nithi isimamishwe, ichunguzwe, tuone ile kazi imefanya, sababu wananchi wamekosa maendeleo kwa kuwa gavana amekuja kuiba. Na ndio nilikuwa nasema hivi, ulimwengu mzima hakuna ule mtu amechaguliwa amenyua box amewahi saidia watu. Hivyo ndio nasema hivi.
Langu ni kushukuru president wetu na Haji kwa ile kazi nzuri wamefanyia watu wa Tharaka Nithi, kwa kushika gavana wetu juu ni mtu corrupt sana. Kutoka aingie kwa uongozi wake ni mambo ya ukora, kufuta watu ambaye wale wanafanya kazi mzuri kwa ofisi yake anawafuta, kukataa hata kupea wananchi wa Tharaka Nithi contract, yeye anajipea contract na familia yake. Sisi kama contractors, local contractors, amekataa kupea sisi kazi, amekataa mpaka na pesa yetu. Alafu huku tunasikia ati 82 million za corona ati imelipa pending bills. Hakuna pending bills zimelipwa juu I'm among contractors na hakuna contractor local nimesikia kama amelipwa pesa. Yeye kazi yake ni kunyakua pesa na marafiki zake.
Na familia yake. Sasa tunaomba Haji na Malaga na hao wengine wote watushughulikie na asiingie kwa ofisi mpaka hii kesi iishe, na tunaomba kama ni deputy governor akalie kiti mpaka hii kesi iishe, asiingie kwa ofisi. Na tena tunaomba zile contract zote zimefanywa na zile anasema zimelipwa, aonyeshe na ichunguzwe, ijulikane who are the directors of the companies. Juu hiyo hakuna mwananchi wa Tharaka Nithi amelipwa, ni yeye amejilipa. President Haji na bau bangi bonthe babombire kuruta into na cionthe ciina mariitwa ma family ciake cianenkanagira tenda, gutire tenda anenkera Tharaka Nithi contractors kana antu local contractors.
Uhuru Muigai Kenyatta, sisi kama wakaazi wa Tharaka Nithi tumefurahi sana. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Kwa sababu ya kazi nzuri ile Mheshimiwa Uhuru umefanya kupitia ofisi yako ya EACC. Mahali tuliona Noordin Haji alifuatilia maneno ya Tharaka Nithi ya maendeleo vile inaendelea, akachunguza akapata ya kwamba kuna mradi wa 34.9 ambao ni wataka tumeibiwa pesa, na akakamata au viongozi wa Tharaka Nithi wanahusika pamoja na gavana, na saizi amezuiliwa. Tunashukuru na tukiomba ya kwamba aendelee kuchunguza, sababu kuna miradi ingine mingi imefanyika hapa Tharaka Nithi pia tunauoga ya kwamba tumeibiwa pesa na pande ile. Kwa hivyo tunaomba aendelee kuchunguzwa, na tunaomba pia Bwana Haji, tafadhali kwa heshima, tunaomba huyu gavana asikubaliwe kurudi kwa ofisi, sababu tuko na uoga ya kwamba akirudi kwa ofisi kuna reason zingine zinachunguzwa, anaweza kuja afanye kujificha na afanye ku alter the documents. So kwa hivyo naomba jamaa akae nje, vile katiba inasema kuhusu gavana akikamatwa itekelezwe. Kama ni deputy governor, tuko na deputy ako na nguvu, si akalishe ofisi jameni, ama ni aje? Yeah. Nashukuru sana, asanteni.
Thank you, thank you. You are the light of the people. You are the voice of the voiceless. And I want to take this opportunity to applaud the president for his commitment to fight graft in this country. The Kenyans have suffered a great deal as a result of corruption which has brought our economy to the knees. I want also to appreciate the effort of EACC and DPP for their commitment to fight this graft. They are fighting even the sacred cows. Wale walikuwa wanafikiria the untouchables, today they are touched. In fact, the people of this county have been crying since 2018. We have raised these concerns all over. And I want to appraise the government because they have taken enough time to do the investigations and they come up with what they have come up with to take the culprit to court. This is indeed a mileage for our people and a great relief for the people who have suffered a great deal because of lack of development, because as a result of the theft in this county. I also want to say that we, the people of Tharaka Nithi, we are in full support of the president and also the BBI. Let him not be cheated by anybody. That Tharaka Nithi we are not behind him, we are behind him 100%. Ile kelele alikuwa anasikia ni wale viongozi. Yule kiongozi alikuwa anaongoza BBI, na yeye tulikuwa na shinda na yeye kwa sababu yeye tulijua ni mfisadi. He has no respect for humanity. He has no respect for development. That's why today all the project which he launched, they have stalled. Mambo ya COVID-19 fund hapa Tharaka Nithi County hakuna kazi ilifanyia. Hata zile hospitali walisema waliweka vitanda, hakuna hata moja iko kule. Tunaomba EACC wasikome hapo, wakuje moja kwa moja waone vile pesa ya COVID-19 imetumika hapa, kwa sababu tuna uhakika kama wakaaji wa area hii. Mimi kama expert wa corporate governance najua pesa hiyo imetumika vibaya, na hao watu wachukuliwe hatua kali ya kisheria, because we cannot continue normally when our people are dying of poverty and the few leaders are stealing from the people. That cannot be entertained. To the arrest of the Tharaka Nithi County Governor Indeed, is a beginning of a quality life for the people of Tharaka Nithi. It is the beginning of respect for the people of Tharaka Nithi. It is the beginning of a change in Tharaka Nithi, because the people of Tharaka Nithi have suffered. They have continued complaining, and they thought they had no help. The EACC, the government of Uhuru Kenyatta has come to their aid, and we are in full support of that. Ibo akuru ba kinya baumagira openly kurua na mantu mamathuku makuruthika ndene ya county ino. Thank you very much.
Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kwa ile kazi imefanya ya kukamata gavana wetu Muthomi Njuki. Juu serikali ya Uhuru imetoa pesa kwa devolution, imepea kila kaunti pesa, lakini watu wanasema serikali ya Uhuru Kenyatta hakuna kazi inafanya. Na si ati hakuna kazi inafanya, hii pesa inaibiwa na magovernors. Kwa hivyo sio Muthomi Njuki peke yake. Naomba magovernors wote wale corrupt wakamatwe, ndio pesa iweze kufikia mwananchi wa Kenya.
Muchiri Daudi kutoka Tharaka Sub-County, Tharaka South Sub-County, location ya Tunyai, area ya Kithinu Sub-Location. Mimi nina furaha kubwa leo kupata ujumbe ya kwamba watu ambao walikuwa wanachukua hela ama pesa za wananchi na njia ambayo haieleweki na njia ambayo inaonekana ni kuiba, kwa baadhi yao wamekamatwa, mmoja wetu akiwa gavana wetu Muthomi Njuki. Kama vile mnavyojua, Tharaka Nithi ni baadhi ya kaunti zile ndogo katika Republic yetu ya Kenya ama Jamhuri yetu ya Kenya, na ndio inaitwa stronghold. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima kuu, kama kuna watu wengine ambao wanaandamana na Muthomi Njuki ambao walichukua hela za wananchi wa Tharaka Nithi, mimi nasimama hapa kidete nikisema wote wakamatwe na washtakiwe katika sheria. Ya pili nasema watu wa Tharaka Nithi naomba waheshimiwe wakiwa vile walivyo. Kila mtu ana haki zake, na wakati unaposhughulikia ama unaposhughulikia wananchi, ujue unamtumikia Mungu, umtumikii mwananchi. Kwa viongozi wote ambao wale ambao wako nyuma ya gavana huyo na wakaona nia ama wana mawazo ya aina hiyo, wajue Mwenyezi Mungu ndiye ametuweka katika ulimwengu. Na kwa hayo nasema rais wetu ambaye ni mteule Uhuru Kenyatta pamoja na makamu wake na wale wote walikaa chini wakasema tunaweka njia ya kupambana na ufisadi na wapatia heko, na tuendelee hivyo, kwa sababu kama Tharaka Nithi ni kaunti ambayo moja imewachwa nyuma kwa sababu ya wezi kama hao. Kwa hiyo mimi la pili, la tatu, naomba tuheshimiane. Kama kuna wazee wako katika hii Tharaka Nithi waheshimiwe. Kama kuna akina mama wako katika hii kaunti waheshimiwe. Kama kuna watoto wetu ambao wako hapa waheshimiwe. Na kila mtu asikizwe na aseme shida yake, na kila kiongozi tuko naye amshughulikie. Maanake wakati wanapozunguka wanasema watafanya hivyo na wanakula kiapo. Kwa hivyo Muthomi kama anasema anaona kama ni mchezo, mimi naomba hata huyu deputy governor wake ambao walikuwa waelewani, na mimi nataka kuuliza kama mtu na bibi yake waelewani kwa mboma, mboma inaweza endelea? Huwa tunaenda kutafuta wazee, wanakuja watuunganisha. Kwa nini yeye hawezi kutafuta wazee wakakaa na wao na watu wa kila nini heko waangalie waone hii nchi ama hii area inataka hii na hii, ndio waweze kutekeleza yale yanastahili kwa manufaa ya wananchi wa Tharaka Nithi. Ile nyingine ya mwisho nasema, huwezi kushinda mtu na vitu viwili. Na katika hii ulimwengu ama katika hii universe, hata answer ni mbili, ni ndio ama la. Hizo zingine ni za kubuni. Muthomi kama yeye amesikia yeye ni mwerevu sana, ajue kuna wengine nao ni wajinga sana. Na wakati wajinga watakapotakikana, yeye hataenda huko. Hao wajinga ndio wataenda huko. Kwa hivyo respect ama heshima ipeanwe kwa kila mtu, na mimi natoa hiyo mto. Na mimi hapo nilipo, mimi sifanyi kazi na mtu.
Nakula yangu ya jasho yangu, lakini kwa vile nalipa kodi yangu na mtoto yangu na mama yangu na baba yangu na yule mzee wangu na rafiki yangu ananyanyaswa, kwa hivyo mimi ni mmoja wa wale wamenyanyaswa, na mimi nasikia si mzuri. Ya nne, projects, hakuna haja ya mtu aende alale kwa bibi yake anaanza kunipangia atanipatia nini. Nataka kuambia Muthomi Njuki, mimi naweza kuwa nataka shati, wewe unanipa koti nivae na nini, na shati ndio inavaliwa mbele ya koti. Apatie watu ile kitu wana haja nayo, kwa sababu aliwaahidi without any apology. Na hapa hakuna kubembelezana. Kama unachukua kitu ya mtu, kamatwa. Na mimi naomba kupitia hiyo bodi ambayo imeamua kushika watu ambao wanaiba, isiregeshe ni shughuli, wakamate watu sana. DPP nampongeza sana, manake alisema hatapeleka mtu kotini tena bila evidence nzuri. Na hivi tumeanza kuona, kwa sababu hiyo incinerator iko na ilionekana na watu wanajua hiyo, na kuna mengine mengi. Na ningeomba hiyo serikali ama hiyo kitengo cha kuchunguza waje huku on the ground, hata majaji huenda ground wakaona kunakaa namna gani, ndio sasa hata waasatini zaidi. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima na taadhima kuu tushirikiane. Na watu wa Tharaka Nithi ni watu wanapendana, ni watu wanasupport BBI, ni watu tumeoa huko Mara, wa Mara wakaoa Tharaka, Tharaka ikaoa Chuka. Kwa hivyo hakuna unyama ama hakuna chuki yeyote. Kama kuna mtu anasimama kusema hii ni chuki, huyo ndio mwizi na ndiye anadanganya wananchi wa Tharaka Nithi. Asanteni.